Karibu tena mwanahabari wetu ya Elly Media kutoka pande zote za TZ, tunawapata vizuri Eastern side wa East Africa, tuseme Afrika Mashariki tunawapata vizuri, ambao wanazidi kutufuatilia karibu katika channel yako pendwa ya Elly Media, ambako channel ambayo inazidi kuletea attention tofauti zenye habari ambazo zinazidi kutrend mitandaoni, ambazo zinazidi kukimbiza gurudumu la trending, yani on trending, kufanya vizuri na taarifa za hapa na pale ambazo zinazidi kutrend, yani current kabisa, ambazo ziko updated tunasema ya. Lakini ni channel ambayo inazidi kuletea mambo mengi kuhusu wasanii ambao unazidi kuwafuatilia, wasanii mbalimbali, wasanii wakubwa wakubwa ambao wanazidi kufanya vizuri na maisha yao, tuseme lifestyle yao, pamoja na visa, pamoja na matukio, moments kadhaa mbalimbali ambazo zinazidi kuokaa katika wasanii hawa. Karibu sana katika channel yako pendwa ya Elly Media. E bana, leo tumekuja na jipya gani? Leo tuko na jipya la kwamba Harmonize kwa jina la Jeshi Tembo Konde Boy, uyao mnyama, wengi wanamfahamu kama rais wa Konde Gang, yani Konde Music Worldwide, ambako wengi walikuwa anajiuliza kwamba ni kwa lipi ambalo analo jipya. Ni kwamba Harmonize ameingia studio akiwa na REMA na wamefanya nini? Nitakujuza. Kabla sijaanza kujuza, ni kusogeze nyuma kidogo kabisa, tuanzie mbali ambako mwanzo tunaona kwamba REMA alipiga collab na mtu mzima Diamond Platnumz kwa ngoma ya Gimme ambayo iliuza sana yes, tunavyoona, ambaye kwa sasa kwa kama tuseme 2021 hivi, ambaye limeuza sana pamoja jinsi licha ya kwamba haina video, lakini ni nyimbo ambayo iliuza sana, ambako REMA ametengeneza kwamba ametengeneza jina huu Bongo tayari kwa REMA jina nalo tunavyofahamu, ni kijana mtu ambaye ametoka Mavins, ameanza muziki akiwa na umri mdogo kabisa, ambaye alishawahi kupokea tuzo za Afrima katika yani nominees kadhaa, hasa Western side kule wanampata vizuri REMA kutoka lebo ya Mavins chini ya mtu mzima Don Jazzy. E bana, kuna mfahamu kwamba Harmonize ni mtu ambaye tayari ana lebo yake, ambako mwanzoni alikuwa na yuko chini ya lebo ya mtu mzima Diamond Platnumz, lebo ya Wasafi ya WCB. Kwa sasa yuko katika lebo ya Konde Music Worldwide ambaye iko inafanya vizuri na inakimbiza katika muziki wa Kibongo Flava na Eastern Side inakimbiza pia. Lakini tunaona kwamba wote hao wawili wana jina tayari ambao wamejiwekea kupitia mashabiki zao, kwa maana kwamba mashabiki wanao na kazi tayari zimefanywa ambazo wamefanya zipo sokoni na zinauza kwa uhakika. E bana, taarifa ni kupeleka katika taarifa yenyewe kwamba mtu mzima Harmonize ameingia studio na REMA, na ameingia kufanya nini sijui sasa, kwani studio anaingia kufanya nini? Obviously itakuwa ni kutekeleza mambo ya hapa na pale au mambo ya muziki ambayo walikuwa wanafanya, tuseme kama labda tushangae au wanataka kufanyia surprise ya collab mpya au kutuonesha ni kazi gani ambayo wanaweza waka produce wakiungana au miamba wawili ambao wanazidi kufanya vizuri katika muziki wa Afrika, tuseme Afro music, yes. Wengi tunafahamu kwamba ni watu ambao wanazidi kufanya vizuri, lakini sasa tunaona sasa wameungana. Je, ni wanaweza kaleta kazi ambayo ilikuja kama ya mwanzo ya mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na REMA ya Wanna Tell You My Story au kwa jina la Gimme, au sio? Lakini sasa tunaona sasa wanaweza katengeneza kazi ambayo inaweza ikazidi kufanya vizuri wakiungana watu wawili, kwa tayari wameingia studio, na tutazidi kusogeza na kuwaambia kwamba kukufikishia taarifa kwamba ni wamefanya nini huko studio, wamerekodi nini, wameproduce nini, au wameedit nini, wamefanya challenge gani au collab gani, au tuseme wamefanya nini huko studio, au wameproduce nini cha kutuletea sisi kama mashabiki zao ambao tunazidi kuwafuatilia kwa ujumla, au sio, ili kutuonesha ni kipi ambacho wanaweza katuonyesha au Kutuonyesha ambacho ni kipi ambacho wanataka kutuonyesha sisi mashabiki zao ambao tunazidi kuwafuatilia. E bana, taarifa zinazidi kutisha kinoma noma. Mimi nitazidi kusogezea taarifa mbalimbali ambazo zitazidi kuwahusisha watu wa kina Rema na Harmonize kwamba studio amefanya nini, ila bila shaka tutegemee bonge la goma jipya ambalo litaweza kuja kwa jina la feature Harmonize featuring Rema, useme kwa jina la Rema featuring Harmonize, yeah, ambaye itakuwa na sijui ni ngoma gani bana. Hiyo ngoma sitaonyesha kwamba challenge fulani ambazo zitazidi kuuza na kufanya vizuri katika mitandao ya kijamii bana. Nakukumbusha kwamba wewe uzidi kutia comment yako kupitia channel yetu ya YouTube kwa jina ya Elly Media, japo tayari tumepokea maoni kadhaa kutoka mitandao ya kijamii ambako wengi walikuwa wanasema kwamba tutegemee ngoma jipya on fire, Harmonize on fire, Rema on fire, kwamba sasa Mavins na Worldwide wanaenda kuonesha what's going on on music. Yani sasa tunaona tunaweza tukategemea ngoma ambayo itakuja kulinganisha na Gimme. Tayari wengi washaumiza, lakini mwingine kasema kwamba ingekuwa vizuri kwamba kama wangeshirikisha na msanii mwingine kidogo ili kutengeneza ngoma kali zaidi, japo tayari ameshasema nitakuwa kali. Huyu mwingine akasema sasa wakiongeza itaibidi waongeze msanii wa kike, ingependeza zaidi, au sio bana? Sawa, kupitia maoni yako. Lakini mwingine akasema on fire sana, ambayo tunazidi na wengine akasema kwamba shout out sana Harmonize pamoja na Rema kwa kazi nzuri ambayo mtazidi kutuandalia. Mwingine akasema kila la heri katika kazi zenu ambazo tunaandalia, tunaomba mtuletee kazi iliyonyooka na kazi nzuri kabisa au kazi swafi kabisa, wengi tunafahamu haya bana. Hizo ni comments za baadhi ya watu ambao walikuwa wanazidi kutuma kutoka mitandao ya kijamii kwa maana social networks ikiwemo Instagram, Twitter pamoja na YouTube au X, Twitter au X. Ni comments nyingine utazidi kututumia kupitia channel yetu ya Elly Media ambako tutazidi kuzisogeza au kuziweka au kuzirusha hewani kule kabisa ili ziweze kusomeka kwa maoni gani juu ya session hii au swala hili ambalo umeliona sisi tumekusogezea kwako kama mwanafamilia wetu wa Elly Media. Bana, mimi sina la ziada, ninachokumbusha ni kwamba usisahau kulike, share pamoja na comment pamoja na kusubscribe channel yetu ya Elly Media ili wa kwanza kupata session ambazo au taarifa ambazo tunazidi kukuletea katika mitandao ya kijamii hasa YouTube channel yetu ya Elly Media. Lakini nachokusisitiza ni kwamba natoa shukrani sana kwa wanatu wote wanazidi kufuatilia kutoka Kenya, Uganda pamoja na Tanzania, wanazidi kufanya vizuri na wanazidi kutisha kinoma noma. Ni shout out sana wote wanaotufuatilia. Mungu azidi kuwapa afya njema ya kuzidi kuperuzi, I mean kufuatilia video zetu za Elly Media. Ninachokumbusha ni kutosita kulike, share pamoja na comment pamoja na kusubscribe channel yetu. Ulikuwa na mwanahabari the Post Data kutoka Elly Media, mimi na sign out.